Tumeona Rushine De Reuck akiwasifia mabeki wa Young Africans, pengine ile ilikuwa ni haki kuzungumza wazi kwamba anamkubali sana Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamad Bacca.
Kuna watu ambao vichwa vyao vya panzi wanaweza wakaanza kuongea, oh, yule jamaa anaipenda Yanga, oh, kama Chasambi alivyokuwa na nini.
Hawachelewi kusema.
Rushine De Reuck ni mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa.
Tunataka tuiweke sawa.
Amecheza Mamelodi, amecheza maeneo mengi sana. Rushine De Reuck amecheza, ameenda maeneo mengi sana. Kwa hiyo uwezo ukaniambia kwamba eti kuwasifia wachezaji wa Yanga kwake ni makosa.
Pengine kuna kitu anapata kupitia hao watu wawili aliowataja, na ukiangalia na performance yake sasa hivi ndio pengine ndio
Hapati chochote, hawezi kulinganishwa naye. Yaani na wewe wamekutuma leo. Wadau wamekutuma, wewe mwenyewe umekuja kwa anasema
amezungumza Rushine akasema kwamba anamkubali Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamad Bacca. Pengine kuna kitu anapata kupitia wale wachezaji, kuna kitu anajifunza kupitia wale wachezaji ma icon.
gani? Yaani kitu gani? Mfano kuuliza kitu gani?
Kwa mfano mimi Friji naweza nikasema natamani niwe kama fulani, natamani nipite mienendo kama ya Friji.
Sasa kwa hiyo yeye anaweza akakopi kitu gani cha Bacca au cha Job?
Ndo wachezaji wake anaokubali.
Yaani kitu alichokisema kama sikosei, amesema mmoja wa wachezaji anao admire, anaowakubali kazini ni Job pamoja na Bacca. Kumkubali mchezaji sio kwa maana kwamba anamzidi yeye. Rushine De Reuck bado yuko pale. Kusanya Bacca, kusanya Mwamnyeto, kusanya Job, hakuna wanaomfikia kwa uwezo. Ni mchezaji beki kitasa mwenye timing, sharobaro ambaye anafanya kazi chafu na hana madhambi, hana madhara yoyote, kadi lini amepata yule. Kwa yule mchezaji ambaye lazima akitazama upande wa pili anaangalia timu gani na wachezaji bora, anamwona Bacca pamoja na Job ambao wamekuwa na consistency na hajaanza kuwaona leo. Kwa hiyo watu wa Simba msije mkaleta vichwa vyenu vya panzi hapa. Yeye ameanza kuwafahamu tangu akiwa Mamelodi Sundowns. Kwa kama amewafahamu tangu akiwa Mamelodi Sundowns, ina maana ameanza kuwakubali tangu akiwa Mamelodi Sundowns.
Alizungumza hivyo.
Sio kwamba amewakubali alipofika Simba, kwa sababu kuna watu wenye vichwa panzi. Leo mtu anaanza kusema, Rushine De Reuck bwana tuachie timu yetu, ameanza kuwasifia Yanga. Hajawasifia akiwa Simba, kawasifia tangu akiwa kule. Anachojaribu kueleza ni kwamba ameona ni wachezaji wenye commitment. Ameona ni wachezaji ambao wana jihad, wanapambana uwanjani, kitu ambacho hata yeye ukimwangalia ni mchezaji mwenye commitment, mchezaji mwenye jihadness, anapambana sana uwanjani, mwaga jasho, sio? Sasa amemwona Job pamoja na Bacca ni aina type ya aina yake ambaye anacheza. Yaani ukiacha uchezaji wa kwake Rushine De Reuck, Bacca na Job wanafuata nyayo, kwa maana kile ambacho Rushine anakiproduce Bacca na Job wanakifanya. And that's why yeye ana appreciate, kwa sababu ndio walau wanaweza wakaa meza moja wakanywa juice au wakanywa chochote kitu, wakapiga hata wine. Amechagua hawa ndugu zangu. Kama hujachaguliwa kwenye meza ya Rushine De Reuck, ujue wewe unapaswa kujitafuta sana. Yaani ujue kwamba wewe bado sana mjini hapa. Kwa Rushine De Reuck, meza yake ile aliyoipanga, table ile ya vinywaji vya gharama sana, yuko Bacca pamoja na Job.
Wapo wachezaji wawili kutoka Yanga.
Amekubali uwezo wao, na mimi ndio kitu ambacho naweza nikaeleza, kumkubali mchezaji wa timu pinzani, tena timu ambayo mnashindana naye, sio kitu kibaya, ila kwa wapuuzi wenye upuuzi wao, wasiokuwa na akili timamu, wenye stress za maisha, vidonda vya tumbo, utamsikia mtu ndo anasema, oh, huyu sasa tuachie, huyu sasa ameshaingia kwenye mfumo, huyu sasa kumbe anapenda. No, amependa akiwa Mamelodi Sundowns, lakini anawakubali.
Rushine ana enjoy maisha akiwa Simba tofauti na alipokuwa Mamelodi Sundowns.
Sana. Sasa hivi hata ukimwambia arudi Mamelodi arudi huyu.
Arudi. Pengine Mamelodi wanaweza wakajilaumu kumwachia Rushine au ilikuwa ni wakati wake pia sahihi.
Wao walisema age, na alikuwa hapana nafasi ya kucheza, alikuwa anakumbwa na majeraha ya mara kwa mara. Ametoka kule amekuja, hakuwahi kuwa beki mbaya akiwa Mamelodi Sundowns. Amefika Simba, amepata heshima. Anafika Shomari ndo captain, Shomari anaambia bana chukua. Yaani Shomari ndo amempa kiroho safi, hata hajashauriwa na kiongozi yoyote.
Kiroho safi.
Jana kocha ameweka clear. Kwa hiyo mapokezi aliyopewa ile hospitality na ile treatment aliyopewa Simba hajawahi kupewa Mamelodi Sundowns. Na pia treatment anayopewa na mashabiki wa mpira, hasa mashabiki wa Simba na Yanga. Unajua Rushine ndo mchezaji pekee anayopendwa na timu zote mbili.
Ndio.
Yaani Yanga kule anakuambia da, huyu beki mimi namkubali sana. Manara alisema huyu ni beki tozi, beki sharubari, lakini anapiga kazi, hakuna beki wa kumfikia. Lakini imagine watu wa Yanga nao wanavutiwa na uchezaji wake na Simba pia. Ina maana ni top level, kuna kitu kikubwa anacho. So yeye mwenyewe ana enjoy. Najua Bongo ukicheza vizuri, ukiwa na kiwango bora, unapata fan base kubwa, mashabiki ni wengi.
Lakini hata lifestyle yako inabadilika kwa sababu ile hospitality unaopewa wewe una feel trusted, sifa kwamba yes, this how players has to be treated. Sasa kama mchezaji unakaa huko Mamelodi Sundowns hauchezi, hupati nafasi ya kucheza, sio mchezaji namba 2 au namba sabu, yani hata sabu namba 3 haupo. Unakaa bench, hamna mchezaji anayekupenda kula mshahara bila kucheza. Amfika Simba anapata nafasi ya kucheza, amfika Simba tayari ndo captain na ndo anamwaga jasho kweli kweli. Kwa hiyo Simba lazima amkumbatie, walimpa mwaka mmoja. Kama ni kitu ampige miaka miwili mitatu mbele. Miaka 29, sasa hivi 30. Kama mchezaji anajituma vile na anaonyesha uwezo, sio issue. Tena kuna baadhi ya nyota unaweza ukawapa hadi uraia. Mtu kama Dube leo anaongea Kiswahili safi kabisa.
Ndio.
Unaongea kuwapa watu uraia, watu ambao huna uhakika kama wanaweza kadumu, hawana msaada wote kwenye nchi. Unamchukua Dube unampa uraia, bahati mbaya tu ndio hivyo anacheza timu ya taifa kwao pale Zimbabwe. Lakini kama ni kitu, Dube tayari ameshaanza kuongea hadi Kiswahili.
Zimbabwe.
Amecheza muda mrefu ligi yetu.
Anakiongea vizuri.
Rushine Rock anapopambana. Hao ndio watu, hivyo ndio vitu ambavyo unaweza kusema kujivunia kwamba hawa za mfano una Rushine Rock timu ya taifa. Haya. Una Jobu, una Baka, una Mwamnyeto, alafu una Rushine Rock.
Unasema.
Yeye anasema anaitwa Rushine De Reuck. Sasa nyinyi mnakosea.
Rishin.
Ya, msimte Rushina mtu bana.
Jina?
Anaitwa Rushine De Reuck.
Un bon match. On a bien joué avec le coach. Tout ce qu'on avait travaillé pendant la semaine et on est venu, on l'a répété en Zanzibar.
C'est objectif cette saison.
Ouais, comme je l'ai dit tout à l'heure, notre objectif, c'est de gagner la Première Ligue. Parce qu'on n'est pas là pour jouer les deuxièmes rideaux. On est là, on doit être ambitieux et gagner un titre pour Simba.
Et dans Zanzibar et Derby, comment what can I say? Homme de match in that match.
Ah, ouais, parce que ouais, mes coéquipiers m'ont aidé aussi pour l'homme du match parce qu'on doit jouer en équipe et on est en train aussi de le montrer.
Okay, what did the fans expect from you this season?
Fans de Simba.
Yeah.
Ah, ouais, je dis aux fans, je remercie, en premier, je remercie les fans.
Tu pour les fans.
Ils sont là, ils nous poussent à chaque instant. Et je leur dis que nous, nous sommes contents de les voir derrière nous.
Merci beaucoup.
Merci.
Un groupe et tous les joueurs se valent aussi. On se prépare bien en tout cas, match par match. Le coach essaie de faire tourner l'équipe comme il peut. Donc tous les joueurs sont bons. C'est pour cela que c'est facile pour tourner l'effectif pour préparer tous les matchs, toutes les compétitions aussi.
Oui, comment à propos quelque chose pour la fanatique de Simba?
Ah, pour les fans, on est juste content d'être joueur de Simba.
Oui.
On voit comment ils nous poussent aussi derrière. Donc, on les demande juste de continuer à nous pousser pour tous les matchs parce qu'on a besoin d'eux. Avec le public de Simba, on a tout.
Ah, merci beaucoup.
De rien. On est ensemble.
Wa Neli TV, karibu sana tuyazungumze yale mazuri ya kimichezo. Niko na Friji Bovu David Pasco kuyazungumza yale mazuri ya kimichezo. Kwema ndugu yangu?
Salama, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Vipi?
Poa.
Weekend iliishaje? Au ndo inaanza tena?
Ndo inaanza na imeanza rasmi.
Na iliisha? Hatujaonana?
Ndio.
Ulikuwa wapi? Siku zote hizo ulikuwa wapi wewe?
Basi ulinikimbia ukaamua kwenda Zanzibar.
Sasa wewe ulikuwa wapi? Mbona hukuja?
Nilibaki da.
Ulishindwa nini? Gharama za maisha? Ungekuja.
Nasikia kule hauruhusiwi kula, tuseme kula hadharani mpaka ujifiche fiche.
Yaani kipindi cha mfungo hata maji hutakiwi kunywa. Hata soda hutakiwi kunywa.
Hiyo hali iliniogopesha mimi.
Kwa sababu wale wako very strict kwenye kufunga. Ukizingua tu wanakuweka ndani. Unakutana na uidi, siku ya sikukuu na wewe ndo wanakutoa. Leta vitu.
Basi mimi hicho ndo kiliniogopesha zaidi.
Najua wewe unapenda kula.
Ndio.
Leta vitu.
Bwana, tuzungumze sasa kuhusiana na Jonathan Sowah. Kijana alipewa siku 3 na nafikiri leo itakuwa ni mwisho, na uongozi wa Simba ulimpa kuwa wanampa siku 3 aweze kujibu kile ambacho walimhoji, na mambo ambayo walitakiwa Jonathan Sowah ayatolee majibu ni kwa nini anachelewa na kwa nini hafanyi mazoezi ya ziada anapopewa na kwa nini alisafiri kwenda nje na alivuka boda.
Sawa.